Pride.
Mrembo maarufu kwenye mitandao ya kijamii kutoka nchini Zimbabwe, Sinikiwe Kademaunga, aliyezaliwa na ulemavu wa mikono na miguu, ametangaza kuwa sasa anatarajia mtoto wake wa kwanza kwani amenasa mimba. Sinikiwe Kademaunga ameposti habari hizo kwenye akaunti yake ya Instagram akieleza furaha ya kubarikiwa na ujauzito baada ya mwaka mmoja kwenye ndoa. Mwanamke huyo ambaye alizaliwa bila miguu na mikono na mumewe Reuben wamebarikiwa ujauzito licha ya mwanamke huyo kukosa miguu na mikono. Nanukuu alichokiandika. Baraka. Kademaunga aliandika ujumbe huo mfupi akionyesha shukrani na furaha kubwa. Kademaunga na mumewe Reuben walifunga ndoa Oktoba 2021. Miaka ya awali Kademaunga alisimulia jinsi maisha yake yalivyokuwa na changamoto chungu nzima na sasa anatamba kama mzungumzaji wa kuwamotisha wananchi wa Zimbabwe. Anaitumia changamoto yake kuwahimiza watu wanaoishi na ulemavu kuvumilia changamoto hizo na kuzishinda. Nanukuu alichokizungumza. Nilipozaliwa ilikuwa vigumu sana kwa familia yangu kukubali kwamba nilizaliwa nikiwa na ulemavu, kwa sababu wakati huo mtoto alipozaliwa na ulemavu ilizingatiwa kuwa ni laana kutoka kwa Mungu, alisema. Licha ya ulemavu wake, Kademaunga huweza kujipodoa bila usaidizi wa mtu yeyote. Nanukuu kilichozungumzwa. Nataka kuwaambia watu wote wanaoishi na ulemavu wajiamini. Wewe ni wa kipekee na ulemavu wowote ulionao. Wewe ni mzuri tu kwa njia yako mwenyewe. Jiamini, usiruhusu ulimwengu kutambulisha au kudhalilisha. Ndoto yoyote ulionayo, mtu huko nje na kuhitaji. Nenda huko nje na ueneze mbawa zako, amesema Kademaunga. Kademaunga ambaye ana shahada ya kazi ya jamii kutoka chuo kikuu cha Cape Town mwaka 2019 alizindua kampuni yake ya SK ambayo inajishughulisha na kufanya mazungumzo ya kushauri na kuwapa watu motisha maishani na maendeleo ya kibinafsi. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.